Mungu Mfalme Zumaridi.
Nikusalimu katika jina la Bwana unayefuatilia Star TV. Muda huu na wakati huu ni mara nyingine tena tuko na Mfalme Zumaridi, ikiwa ni mfululizo wa vipindi ambavyo vimekuwa vikikujia kila siku ya Jumapili saa 12:30 mpaka hapo saa 1 kamili. Siku ya leo tuko tofauti kidogo, maana hatuko katika ibada kanisani, ingawa nayo pia ni ibada. Mfalme Zumaridi yuko mbele yako kwa ajili ya kukuelewesha na kukuelimisha mambo mengi yanayojiri katika hema lake, lakini kwa siku hii ya leo atakuelezea habari ya mitume wanaotumika chini ya uongozi na usimamizi wake. Pale kanisani wamekuwepo mitume, habari nyingi zimekuwa zikisikika juu yake, lakini leo tuko na Mfalme Zumaridi yeye mwenyewe akitamka, akikuelewesha na kukufundisha habari za mitume hao, utendaji wao wa kazi, kwa nini wapo mitume, ni nini wanafanya hasa na ni kwa nini hasa wanaitwa mitume. Yote hayo yapo mbele yako siku ya leo. Mtazamaji wa Star TV, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia. Mtangazaji wako mimi ni Diana Didas.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Mfalme, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mbele yako mahali hapa, ndugu mtazamaji wa Star TV, tuko na mitume wa Mfalme Zumaridi ambao wamejitoa kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Wamemtumikia Mungu takriban miaka 6 sasa. Siku ya leo tunakuletea kwa habari ya kuweza kukufahamisha, kwa sababu ni watu wengi ambao wanawasikia mitume wa Mfalme Zumaridi na ni wengi pia ambao wanahudumiwa na mitume wa Mfalme Zumaridi kutoka nchi mbalimbali, nchi za Marekani, umeona Tanzania pia wanahudumiwa, Kongo, Uganda, sehemu zote, Malawi, Mozambiki, wamekuwa wakihudumiwa na kundi hili ambao unaliona mbele yako mahali hapa. Kundi hili Mungu ameliteua kwa habari ya kuwahudumia wanadamu kama jinsi wewe labda una matatizo yako mbalimbali, una shida mbalimbali, una mateso mbalimbali. Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi amewakirimia neema watoto hawa kwa habari ya kuwapatia uwezo mkubwa wa kuweza kuona shida za mwanadamu. Umeona kama jinsi vile tunavyoona waganga kienyeji. Mganga kienyeji, nadhani shetani ni mbinu zote anazozitumia amezitoa kwa Mungu Baba. Maana shetani hana chochote kile duniani hapa. Ila mbinu zote anazozitumia kwa waganga, mamizimu amezitoa kwa Mungu Baba. Kwa hiyo hao walioko mbele yako mahali hapa ambao ni mitume wa Mfalme Zumaridi, siku ya leo ni siku njema kabisa, siku takatifu ya kuweza kufafanua utumishi wao ambao wanaufanya kwa sasa. Umeona? Mitume hawa wamejitoa kumtumikia Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi kwa habari ya kutabiri. Unaona, wana utabiri ndani yao ambao Mungu amewapatia. Unajua watu wanapoenda kwa daktari lazima kwanza uende ukachunguzwe. Ukienda kwa daktari, daktari anakuandikia, anakupeleka maabara. Maabara pia anakwenda kuangalia tatizo ulilonalo. Unaona, kisha anakuandikia, anagundua kama una tatizo la uvimbe, kama una tatizo la HIV, au kama una tatizo lolote katika mwili wako. Kwa hiyo maabara pia anakuandikia, unakwenda kwa daktari, unagundulika ugonjwa ulionao. Pia hata katika ulimwengu wa roho pia kuna maabara katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu ametuteremshia maabara hiyo, umeona, ya kuweza kumchunguza mwanadamu shida yake. Kwa sababu mwanadamu unaweza ukakaa na shida kubwa sana ndani ya maisha yako na usigundue. Umeona, usigundue kitu chochote kile ambacho kinakusibu. Unaona, huenda labda wewe ni mfanya biashara, unaona biashara yako inazidi kushuka kila siku, unakopa mikopo benki, unafanya, lakini hakuna kuendelea. Maisha yako yanakuwa ni ya chini, wakati unajikakamua, unakopa, unafanya nini, unajikuta tena unauziwa nyumba yako. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vifungo ambavyo umefungwa, na vifungo hivyo huwezi kwenda kwa daktari akavipima kibinadamu. Vifungo hivyo lazima uende kwa Mungu Baba utolewe utabiri. Unaona, utabiri utolewe, kisha yale vile vifungo ambavyo vimefungwa vinaonekana sasa kwa macho, Vinaonekana na wewe pia unavijua. Kwa vile vifungo sasa ambavyo vimekufunga, ndipo unakwenda sasa kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake anakwenda kukuombea na kukufungua vifungo hivyo. Umeona? Sio tu hivyo, kuna mavifungo mengine mengi. Unaweza kuna matatizo ya ugonjwa. Umeona? Ugonjwa, una matatizo ya ugonjwa kwa muda mrefu, labda umepima vipimo vyote, ugonjwa labda hauonekani au unaonekana lakini hakuna solution ya kuweza kutoa ugonjwa huo. Unakuwa ule ugonjwa umewekwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza ukazunguka sana kwa wataalamu hao, madaktari, ma specialist, unaweza ukazunguka sana kwa wataalamu hao mbalimbali, lakini hakuna majibu unayoyapata kwa sababu ule ugonjwa umewekewa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakuna tiba pale. Umeona? Kwa hiyo unapokuja kwa Mfalme Zumaridi, hiyo kazi ni kazi ya watumishi wa Mungu ambao unaona mahali hapa. Mungu Baba ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi amewapatia neema ya kuweza kumwangalia mwanadamu namna hii na kuweza kujua tatizo la mwanadamu ndani yake. Umeona? Hata usiposema una tatizo gani, Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Zumaridi amewapatia neema kubwa sana watumishi wa Mungu ya kuweza kutazama tatizo la mwanadamu na akakutolea utabiri, na hata kama ukiwa hujapima anaweza akakuangalia hivi hata akaona mpaka HIV iliyo ndani yako. Huo uwezo Mungu amewapatia. Anaweza akakuangalia hivi akakuona figo zako zina ukungu, huo uwezo Mungu amewapatia. Anaweza akakuangalia hivi akakuona tatizo hata kwenye utumbo wako. Umeona? Huo uwezo Mungu amewapatia. Kawapatia Mungu uwezo mkubwa sana chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi ya kuweza kutazama na kuweza kubaini tatizo ambalo linakusibu wewe. Unaona? Na vifungo pia vingi ambavyo vimekufunga wewe katika maisha yako, wanatazama tu hivi. Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi amewapatia uwezo wa kuangalia hivi na kuwapatia macho ya kiroho ya kugundua tatizo la mwanadamu. Maana mwanadamu usipoligundua tatizo linalokusumbua ni vigumu sana kutoka tatizo hilo, kwa sababu hujaligundua, haujalipatia ufumbuzi. Na ndipo hata kwa daktari akienda kupima, daktari wa kibinadamu akikupima, daktari wa kibinadamu asipogundua tatizo hawezi akatoa tiba yote kwako, kwa sababu hajagundua tatizo. Lakini Mungu pia ni tabibu, ni daktari mkubwa. Unapokuja kwake Mungu anakutazama kupitia watumishi wake ambao wamejitoa kwa habari ya kumtumikia Mungu, wamejitoa maisha yao yote kwa habari ya kumtumikia Mungu. Kwa Mungu sasa amewapa karama hiyo ya kuweza kuona tatizo la mwanadamu ambao limemfunga kwa miaka mingi. Kwa hiyo niko mahali hapa Mfalme Zumaridi pamoja na mitume wangu mahali hapa, mitume ambao nimewatrain kwa muda mrefu mpaka wamefikia hatua ya kufikia hatua kubwa kama hii ya kuweza kujua tatizo la mwanadamu. Nimefanya kazi kubwa sana kuweza kuwatolea dhambi, kwenda kuwasafisha, kuwajenga, kuwasaidia, kuwatolea mambo ya kidunia katikati yao, mpaka hata Mungu Baba aliyekaa ndani yangu amewafikisha katika hatua kubwa kama hii ya kuweza kujua tatizo la mwanadamu. Wengi tunasumbuka na ndoa zetu, lakini nyuma ya pazia huwezi kujua. Wengi tunasumbuka na biashara zetu, lakini nyuma ya pazia huwezi kujua kwamba ni nini hiki. Unashangaa tu mwanaume alikupenda, lakini unashangaa mwanaume anakuja anakuacha vibaya, yani anakutelekeza kabisa, anakuacha kabisa, yani anakuona haufai kabisa. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna kifungo ambacho umefungwa, wala hauwezi ukakijua wala ukakiona kwa macho ya damu na nyama. Lakini ukirejea kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, kupitia mitume wake, solution inapatikana. Kitu ambacho kimesababisha mpaka ndoa yako imevurugika, kitu kinapatikana na utakifahamu. Umeona, unaelezewa kitu ambacho unakijua. Hata ukiambiwa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki na hiki na hiki, kila kitu unakuwa unakifahamu, na sio kama sisi umetusimulia, ila Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha watumishi wake mitume na Mfalme Zumaridi wanakifahamu kwa uwezo wa Mungu ambao amewapatia. Haiwezi kuwa unafanya biashara, unafanya biashara mkubwa au mdogo mdogo, hautoki kimaisha. Umeona? Kila siku ni kushuka chini, kila siku ni kushuka chini, kila siku ni kushuka chini. Pale panakuwa na tatizo katika ulimwengu wa roho ambalo huwezi kulibaini wewe. Unakopa mikopo, unafilisiwa, unajiingiza kwenye madeni, unafilisiwa, unakuwa ni mtu ambaye kudharaulika mitaani kote, unadharaulika tu kwa sababu tayari shetani amekubebesha kitu katika ulimwengu wa roho ambacho wewe hukioni. Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi, ukirejea kwake, anakueleza kila kitu ambacho kimekufunga katika maisha yako. Haya magonjwa yanayosumbua wanadamu duniani ni mengi sana, hata usiwezi kuyasimulia hapa. Kuna watu wanapata kansa, unaona hiyo kansa, kuna kansa ile ya halali na pia kuna kansa ambayo ni ya kutupiwa. Umeona kansa ya kutupiwa kabisa ya kishetani, ambayo hiyo inaweza ikatoka kabisa, Mungu anaifuta na anaitoa, unabakia free, unabakia na amani kabisa, unapona. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukachomelea sana mpaka tosha, ukaenda washing road mpaka tosha, matokeo yako unakatwa mguu, matokeo yake mwili unaoza, ngozi inaoza, kuna kitu yako, matokeo yake inakuja mauti mbele yako. Lakini kumbe kwa Mfalme Zumaridi kuna jibu la kansa ulionayo, Unakuja watumishi wa Mungu mahali hapa ambao Mungu amewapatia neema ya kuweza kutazama kwa mwanadamu, kumwangalia kama je ana kansa ya halali au ana kansa kubebeshwa na shetani. Umeona? Jibu Mungu analitoa kupitia mitume wake ambao amewateua kwa habari ya agano la saba, kwa habari ya kuangalia shida za wanadamu. Kwa mfano, kuna picha hapa iko mbele yako. Hii picha ambayo iko mbele yako, binti huyu unayemwona mahali hapa aliugua akiwa na miaka 2 kansa ya ngozi. Akiwa na miaka 2 alianza kama vibarango kuugua. Mama yake ambayo ni huyu hapa mtumishi wa Mungu amesumbuka sana ndani ya miaka mingi, anasumbuka kwa habari ya mtoto wake. Mtoto wake ameoza mwili mzima, ameanza kuugua akiwa na miaka 2. Hata shule ilikuwa ni shida kusoma kwa sababu ya matatizo ya kansa ya kichawi aliyobebeshwa na shetani. Lakini baada ya kukaa kwa muda mrefu kwenda kwa waganga, ameenda sana kwa waganga, ametumia waganga ambao hawana idadi, hakupata jibu la mtoto wake. Umeona? Pia amekwenda sana hospitali lakini hakupata jibu lolote. Madaktari mpaka wazungu wamemtibu, lakini wazungu wanashangaa, hakuna jibu lolote la maisha yake, hakuweza kulipata. Mtoto aliteseka, hakuweza kukaa, hakuweza kulala, alikuwa ni mtu wa kusimama kwenye mlango mchana kutwa, usiku kucha, mchana kutwa, hawezi kukaa, hawezi kulala kwa sababu ya ngozi imelika, ngozi ilikuwa imelika, ngozi kuanzia, yani uso tu kulikuwa na salama uso kidogo, lakini kuanzia mabega kwenda chini alikuwa ameoza, anamwaga usaha, mwili wote unauma, unawaka moto, magonjwa maumivu makali. Ameugua kuanzia miaka 2 mpaka miaka 18. Ina maana ameugua takriban miaka 16 anaugua tu, lakini hospitali hakupata jibu la maisha yake. Umeona? Haya, kwa waganga hakupata jibu la maisha yake. Baada ya kurejea kwa mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake, ndipo Mungu aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi aligundua kwamba hii sio kansa ya kawaida, hii ni kansa ya kishetani. Umeona? Baada ya kugundua, na waliogundua ni Mungu kupitia hawa watoto unaoona mahali hapa, hao unaoona hawa watoto mahali hapa ambao wako chini yangu mimi mfalme Zumaridi. Kwa sababu unapokuja kuhudumiwa kwa mfalme Zumaridi, lazima kwanza uanziwe kwenye check up kwa hawa watoto ambao ni mitume. Lazima kwanza uanzie hapa. Ukianzia hapa kwanza unatazamwa, unatolewa utabiri wako na unabii wako wa tatizo ambalo limekufunga. Kwa hiyo binti huyu baada ya kuletwa na mama yake kanisani, alifikia kwanza kwa watumishi wa Mungu wao. Walimchunguza. Umeona, walimchunguza katika ulimwengu wa roho kupitia karama za kimungu zimo ndani yao, kupitia unabii ambao nimewapatia mimi Mungu akiwa ndani yangu. Umeona kitu kama hicho? Wakachunguza kupitia mamlaka ambayo Zumaridi amewapatia, wakachunguza kupitia nguvu ambayo Zumaridi amewapatia, nguvu ya kimungu. Umeona, wakabaini kwamba amewekwa kwenye chupa katika ulimwengu wa roho, na ndio maana huku ngozi yake ilikuwa inababuka, huku duniani akaonekana na kansa, lakini katika ulimwengu wa roho nafsi yake ilikuwa imewekwa ndani ya chupa ya Coca-Cola, ikazikwa, ikachimbiwa kichawi, ikachimbiwa kichawi ile nafsi. Baada ya kuchimbiwa kichawi, sasa mwili wake huko kaanza kuoza. Kwa hiyo daktari hakuweza kugundua hilo, wala waganga hawakuweza kugundua hilo, lakini Mungu aliyekaa ndani ya mfalme Zumaridi aliweza kugundua kwamba huyu mnamwona hapa, lakini ameshachukuliwa katika ulimwengu wa roho, amewekwa ndani ya chupa katika ulimwengu wa roho, kisha chupa hiyo ikawa imechimbiwa chini, ikazikwa chini kuzimu. Umeona, ndio alibakiza kidogo aanze kutoa funza. Umeona kitu kama hicho? Alikuwa anamwaga usaha mpaka anakokota ule usaha anaweka ndani ya kopo hivi, akiuangalia anaanza kulia. Alikuwa hawezi kulala, hawezi kufanyaje, hawezi chochote, alikuwa anaishi ndani tu. Umeona kitu kama hicho? Baada ya kuja sasa kwa mfalme Zumaridi akiwa ametimiza miaka 18, akafika kwa mfalme Zumaridi, ndipo akafanyiwa check up hii ambayo nimekuletea wewe. Wewe unaona matatizo hayo umekaa katika nyumba yako, hauna solution ya matatizo yako. Wewe una kansa ambayo kansa labda ya kupandikizwa, wewe una kisukari cha kupandikizwa, wewe una HIV ya kupandikizwa, wewe una uvimbe wa kupandikizwa, hauelewi majibu yako yapati picha, au yaani upati majibu. Wewe una tatizo la kutaka mtoto, wewe kizazi chako kimechukuliwa kichawi. Umeona kama jinsi huyu alivyokuwa amechukuliwa. Umeona kitu kama hicho? Natoa mfano huu kwa sababu mfano uko hai na mtu mwenyewe tunaye mahali hapa, nitakapomaliza kuelezea pia atasogea mahali hapa ikusudi ndugu mtazamaji wa Star TV ili utazame ukweli na uelezea Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Baada ya kufika kwa mfalme Zumaridi, tulianza timu ya kumwombea. Baada ya kugundua tatizo, maana huwezi kumwombea mtu hujajua tatizo lake ni nini. Anaweza kusema naumwa labda kansa, lakini usijue undani wa kansa. Naumwa kisukari, usijue undani wa kisukari, wewe ni kisukari cha kupandikizwa. Lazima Mungu ambaye ndio daktari tabibu wa kweli aingie kwanza kwenye check up, aangalie tatizo lako kama ni mpango wa Mungu au ni mpango wa wanadamu, kisha atoe tiba. Umeona? Kwa hiyo baada ya kufika mtumishi wa Mungu, tulianza maombi, tulianza kumwombea, tulikuwa tunamwagiza maji tu, tunabariki maji, mafuta, sabuni. Aliacha kutumia dawa ya aina yoyote, maana dawa zote ziligoma, dawa zilidunda, walichukua mpaka ngozi wakapeleka mpaka nchi za nje kwenda kupima, lakini majibu hakuyapata. Walikuwa yani alikuwa analia usiku na mchana, mama yake alikonda, alikuwa analia, mtoto analia, mpaka mtoto alifikia hatua anamwambia mama yake, mama, ulizaa wa nini? Mimi ni baba, ni mama, ulizaa wa nini? Ulizaa niteseke? Mbona wenzangu ni wazima? Mbona wenzangu wana ngozi nzuri? Mimi ulizaa na ngozi gani hii? Mbona ndugu mtazamaji wa Star TV, anayokuambia ni live. Zumaridi watungi miujiza. Huu ni muujiza ambao nauona uko dhahiri kabisa mbele yako ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji wa Star TV. Kwa hiyo alipoanza huduma sasa, baada ya kumfanyia huduma, huduma ya kwanza itendeka ndani ya miezi kadhaa, yakakauka. Ndio unaona picha yangu hii, picha ya awamu ya pili iliyosimama mahali hapa, yalikauka. Ilikuwa ni ajabu, maana tangu ameanza kuugua miaka yote hiyo hayakuwahi kukauka hata siku moja. Yalikuwa yanamwaga usaha usiku na mchana, yanamwaga usaha, ni madonda kote, yani mpaka sehemu za siri, mgongoni, tumboni, kifuani, kwenye matiti, matiti yote kwa ameoza haya, kona zote palikuwa pameoza. Na kama huna Mungu ndio maana hauwezi kumuombea, maana alikuwa anatoa harufu, alikuwa ananuka kabisa, ni kama vile mtu aliyeoza lakini anaongea. Awamu ya pili ikafuatia hii, akapona yakakauka. Umeona, baada ya kuchunguzwa kiroho zaidi yakakauka. Tukaja awamu ya tatu, namuona huyu hapa amesimama. Hii ni awamu ya tatu, maana aliendelea maombi, aliendelea kumaji, aliendelea mafuta, aliendelea sabuni, aliendelea kuongea maji ya baraka yenye nguvu ya Mungu, sabuni ya baraka yenye nguvu ya Mungu, mafuta ya baraka yenye nguvu ya Mungu. Unaona, alipoendelea kutumia vitu hivyo, hii ikafika awamu ya tatu, akaanza kuwa soft. Ndugu mtazamaji wa Star TV, naongea kitu ambacho ni live. Akaanza kuwa soft. Hii ni awamu ya tatu, akawa soft. Awamu ya nne hii hivi sasa ndivyo alivyo. Unaona ngozi yake sasa Mungu ameleta ngozi mpya, hata mama yake hana ngozi hiyo. Kaleta ngozi mpya kabisa kutoka katika ufalme wa Mungu. Umeona? Hebu naomba usimame mtumishi wa Mungu hapo ili wandugu watazamaji wa Star TV wakuone kabisa mtoto mwenyewe ni huyu, ndivyo alivyo sasa. Ndugu mtazamaji wa Star TV, miguu yake ni hii hapa. Umeona, tunaomba upandishe ili wakuone. Miguu yake sasa ni hii hapa. Mikono yake shika hivi, shika. Mikono yake unaiona ni hii hapa. Mikono yake ni ambayo leo unaiona hapa. Unaona mikono yake jinsi ilivyo hapa. Unaona jinsi mikono yake sasa hivi jinsi ilivyo hapa. Miguu yake unaiona, sura yake unaiona jinsi ilivyo. Pia ukija kuifananisha na sura hii hapa jinsi ilivyo, ni sura ambayo ni vitu viwili tofauti. Shetani anajua kwamba tatizo la damu magonjwa. Pasipo Mungu, watumishi wa Baba, hakika hatuwezi hapa duniani. Tumshukuru tu Mungu kutuletea mtumishi wake mfalme ambaye ameweza kutupitia katika hali hii. Huyu binti alikuwa hawezi kuvaa nguo kama hizi. Maisha yake yote alikuwa kujifunga nguo kama jinsi ulivyoona mali hapa. Na nguo hata akijifunga inaganda kwenye mwili wake. Akianza kuitoa lazima alowanishe maji ndio atoe ile nguo. Lakini sasa hivi unaona anavaa nguo, anaweza kavaa suruali, anaweza kavaa kibonde, anaweza kavaa nguo yoyote. Ameshapona kupitia mkono wa Mfalme Zumaridi. Naomba ukae mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki sana, muendelee kumshika Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nimekupa hii, nimekuonyesha tu kidogo kwamba uwezo wa Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi kwamba ni uwezo mkubwa sana. Mungu amemkirimia neema ya ajabu sana ya kuweza kuwafungua watu waliofungwa. Kwa hiyo nimekuonyesha hii ili kusudi hata wewe mtazamaji wa Star TV unayeniangalia mahali hapo, wewe una matatizo ya figo, wewe huenda umebadilishiwa figo, huenda figo zako labda ni fake, umebadilishiwa. Kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ana uwezo wa kurudisha figo kama ameweza kurudisha ngozi ya mtumishi wa Mungu hapa sasa hivi liko safi, anaishi, ana amani, maisha yake yote ni raha, analala, alikuwa halali, leo anasinzia, amewekewa ngozi mpya. Takriban miaka 16 ana matatizo hayo, lakini leo tunamuona ni mzima wa afya njema. Mama yake sasa hivi ana amani, ana amani ya kutosha, kwa sababu alikuwa hana amani yote ile. Leo ana amani ya kutosha kupitia Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nimekuletea kipindi hiki ndugu mtazamaji wa Star TV kwa muda huu na saa hii, ili kusudi hata wewe urejee. Wewe una matatizo, umefungwa na magonjwa mbalimbali, sio tu kansa. Wewe labda tatizo lako la uzazi, wewe labda unahangaikia uzazi, kumbe labda kizazi chako kimechukuliwa kichawi bila kujua wewe. Ukienda kupima katika vipimo vya kibinadamu naambiwa huna tatizo la uzazi, mirija yote iko sawa, mrija mmoja umekatika au umefanyaje? Kumbe Nguvu za giza pale ambazo zimeficha kizazi chako, unashindwa kupokea mtoto. Wewe ndio umetolewa kizazi chako original, ukawekea kizazi feki, kile kizazi original kikashuka chini. Ukija kwa Mfalme Zumaridi utafikia kwa watumishi wa Mungu hao ambao Mungu amewapa neema, Mungu amewakirimia, amewapa jicho la kuweza kutazama na kuangalia shida ya mwanadamu. Umeona, Mungu Baba ametuletea neema kubwa sana. Ndugu mtazamaji wa Star TV, una matatizo mbalimbali, matatizo yanayokusibu kwa Mfalme Zumaridi kupitia mitume aliyowatrain mpaka wamefikia hatua hiyo walionayo leo. Jibu lipo la maisha yako, ndugu mtazamaji wa Star TV. Wahi ili kusudi uje utolee utabiri wa matatizo yako. Utabiri tupo kuanzia asubuhi, kuanzia saa 1 tuko kanisani mpaka jioni tuko kanisani kwa habari ya kuwatumikia wananchi ambao shetani amewakalia na kuwapa amani na kuwakosesha amani. Biashara yako labda haiendi, lipo kuna source, kuna chanzo cha biashara yako kutokwenda. Ukija utaelezwa, na sisi hatuhitaji utuambie shida yako. Ukifika wewe sema tu labda tatizo langu ni maisha. Ukifika sema tu tatizo langu ni ndoa. Ukifika sema tu sifanikiwi. Usieleze chochote kile. Uwezo ambao Mungu ameushusha ndani ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, ni uwezo mmoja mkubwa sana ambao sidhani kama duniani ipo uwezo huu. Siwezi nikasema sana, lakini siwezi nikajua kama duniani kuna uwezo mkubwa kama huu. Uwezo wa kumchunguza mtu hata kama mtu ameathirika, unamwangalia namna hii, unamwambia hata kama hajapima, unamwambia umeathirika, naomba uende ukapime. Akienda kupima anakuta kweli damu yake ni chafu. Huo ni uwezo wa ajabu sana. Tunajua kama madaktari wanaweza, lakini kumbe hata Mungu ana madaktari wake wa kuweza kumchunguza mwanadamu na kubaini tatizo alilonalo. Labda una tatizo la ini, una tatizo la bandama, una tatizo la kogojo, una tatizo la koromeo, una tatizo la nini. Ukija kwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, tatizo lako litabainika hata kama ulijui wewe vizuri. Tutakueleza kupitia ufalme wa Mungu tulionao watumishi wa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nakukaribisha sana ndugu mtazamaji wa Star TV. Mimi nayeongea mahali hapa ndiye Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu ndani yangu, na hao unaona mahali hapa ndio mitume ambao naweza nikasema kwamba hawa ni darubini ya Mungu. Mungu ameweka darubini kwao ya kuweza kumwangalia mwanadamu jinsi gani ameteswa na shetani, jinsi gani ana matatizo makubwa. Umeona, naweza kusema kabla hii ni maabara ya Mungu, maabara ya Mungu hii. Kuna maabara pia ya kibinadamu ya kusomea, pia kuna maabara ya Mungu ya kuweza kubaini tatizo. Hawezi mwanadamu kaja tu mara moja ukafika tu kaombewa baba katika jina la nani, toka zina nani. Hapana, lazima kwanza uchunguzwe, uangaliwe tatizo lako limeanzia wapi. Unajua, unapokata mti lazima ukiukata mti juu juu, lazima mizizi ipo kwa chini, lazima tatizo litaanza tena. Hata kama huu mti siutaki nyumbani kwangu, ukiukata juu utaota. Kumbe lazima uchimbue mizizi, uangalie chanzo cha mti, ung'oe ile mizizi, kisha ndipo mti ule utaukosa pale katika familia yako. Ndivyo ilivyo kwa Mungu aliyejaa neema na nguvu na uweza. Unapokuja kwa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, lazima achimbue mizizi ya tatizo lako. Una tatizo la ndoa, kuna mizizi ambayo ipo pale kwa habari ya ndoa yako, lazima ichimbuliwe ile mizizi, kisha ndoa yako ibaki kuwa na amani. Una tatizo la biashara yako iendi, lazima Mungu akuchunguze, maana Mungu haonekani. Mungu haonekani. Na kama Mungu haonekani, basi anakaa ndani ya wanadamu ambao amewapatia neema wanadamu wao. Kwa wanadamu waliopatia neema, Mungu amejificha ndani ya wanadamu. Kwa mwanadamu huyo, ile neema aliyopewa na Mungu, anaitumia neema hiyo kuangalia tatizo lako kupitia utabiri. Tunaita utabiri au unabii. Unatabiriwa pale chanzo cha tatizo lako. Kama umefungwa tangu ukiwa tumboni, Mfalme Zumaridi ana uwezo wa kusema kifungo chako. Kama ulifungwa ukiwa kwenye tumbo la mama yako, labda mama yako alikuwa anapata madhaifu kipindi na mimba, Mungu atafunua. Kama ulifungwa ukiwa darasa la kwanza, matatizo labda hufanikiwi, maisha ni magumu, maisha ni magumu, Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi atabaini kwamba wewe ulipokuwa darasa la kwanza, labda kuna rafiki yako alikuwa mchawi, alikufunga, alichukua nyota yako. Umeona? Hapo ndipo utakaposhangaa. Na rafiki yako atatajwa mpaka jina. Kama kuna rafiki fulani, wewe ulikuwa rafiki fulani kwa naye karibu, lakini alikuwa ni mbaya wako, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo kama ulifungwa labda ukiwa darasa la 7 au form 4 au chuo, au labda ulikuwa chuo ukapatia matatizo ukiwa chuo. Maana kuna wengine mnasoma sana lakini kazi hampati, ajira hakuna. Mtu umesoma mpaka una cheti chako kisafi kabisa, Cheti kisafi, lakini ajira hupati. Unaona kitu kama hicho? Kumbe nyuma ya pazia kuna kitu kimekufunga usichokijua wewe. Unashangaa unafikia hatua unazeeka na vyeti vyako visafi, umemwaga mamilioni ya pesa kwa habari ya kusoma, kazi hupati. Lakini ukija kwa Mfalme Zumaridi atatoa unabii kupitia mitume. Umeona, hii ni sekta ambayo mimi mwenyewe nimeitrain mpaka imefikia hatua kubwa kiasi hiki. Hata leo Mungu Baba na Mungu Mwana ambaye ni Mfalme Zumaridi anajivunia sekta hii. Ni sekta kubwa ambayo dunia nzima haipo. Tunaita mitume wa Mfalme Zumaridi sababu hata Yesu alikuwa na mitume wake. Na mimi leo Zumaridi na mitume wangu naowaona hao ambao wanamsaidia mwanadamu kwa kuonekana hivi. Maana mitume wa Yesu hatuwaona, hawezi kutusaidia maana hatuwaoni. Lakini mitume hao unawaona, unakuja pale na ni vijana wadogo tu, ukiwaangalia ni vijana wadogo, umri wao ni mdogo, lakini wamejitoa kumtumikia baada ya kufeli masomo kule. Walipofeli masomo wakawa hawana direction ya maisha, wakaona watulie mbele za Mungu, wamtumikie Mungu. Mungu akawatumikia neema kubwa ya kuweza kumsoma mwanadamu tatizo lake. Ninaamini kabisa wewe ndugu mtazamaji wa Star TV, yamekugusa mambo haya. Zumaridi, wanadamu wanasema kwamba Zumaridi anapoteza, lakini no, never kabisa. Zumaridi ametumwa na Mungu. Kama angekuwa anapoteza, huyu ningempoteza. Huu uzima ambao ameupata huyu, ina maana hajaupata kwa daktari. Daktari alishindwa, waganga walishindwa. Amekuja kupatia uzima huu kwa Mfalme Zumaridi. Kama ningekuwa napoteza, basi hata huyu ningepoteza, ningemwogopea. Lakini ni kitu ambacho kiko dhahiri, kinaonekana. Kwa hiyo nakusihi sana mtumishi wa Mungu, matatizo ulionayo kama hayajaweza kubainiwa na kuwekwa wazi, ni vigumu kutoka katika maisha yako.
Labda Mfalme Zumaridi, kabla hatujamaliza, manake muda nao unatutupa mkono, kwa mtazamaji ambaye ndio kwanza anajiunga na sisi, hajawahi kuona vipindi vyetu vya YouTube wala hajawahi kufuatilia popote wala hajawahi kusikia habari zozote za Mfalme Zumaridi wala habari za mitume, naomba kwa ufupi sana mueleze mtazamaji huyo kwamba ilikuwaje kuwaje vijana ukawakamata ukakaa nao na mpaka wameweza kushuka chini ya mkono wako na kutumika katika mkono wako. Kwa ufupi, Mfalme.
Kwa ufupi, ndugu mtangazaji wa ZumaridiNews TV, kwa ufupi naweza nikasema kwamba hawa watoto ni walikuja wakiwa na matatizo. Kipindi mimi ndio naanzisha huduma yangu, walikuja wakiwa na matatizo. Ni kama muumini tu mwingine aliyekuja kuabudu, kusali, ndivyo walivyokuja. Hawakuja wakiwa wamelenga kwamba kuwa watumishi wa Mungu. Hapana, hata mmoja alikuja amelenga kuwa mtumishi wa Mungu. Walikuja wakiwa na matatizo, walikuja na mapepo wengine, wengine walikuja na magonjwa, wengine walikuja tu yani na labda na mambo tu mengi ambayo yaliyokuwa yanawasibu. Baada ya kufika pale, matatizo yaliyokuwa yanawasibu, magonjwa yaliyokuwa yanawasibu, walifunguliwa. Na sio kama wote walikuja na magonjwa, wengine walipenda tu kuja kuabudu. Umeona kitu kama hicho? Walivyopenda kuja kuabudu, Mungu akawapenda baada ya kusikiliza neno la Mungu. Unajua Mungu ni neno. Unapolisikiliza neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyekaa ndani yake aliyeziumba mbingu na nchi, lile neno huwa linamtakasa mwanadamu. Likimtakasa mwanadamu, lile neno linazaa kitu cha kimungu ndani ya mwanadamu. Baada ya kupenda na kufurahia kumwabudu, kwa mfano kama huyu alikuwa anaanguka, alikuwa anatembea anaanguka tu, hebu simama mtumishi wa Mungu. Huyu alikuwa anadondoka tu. Alikuwa akitembea tu angapi anazimia, anaanguka anazimia. Umeona mama yake ni huyu huyu mtumishi wa Mungu. Akitembea ngapi anazimia, akiwa darasani anazimia, akiwa nyumbani anazimia, anapoteza kabisa kumbukumbu, anapoteza fahamu hata masaa matatu manne. Alikuja tatizo hilo. Zumaridi Mungu ndani yake akamfungua. Baada ya kumfungua naye akapenda kumtumikia Mungu baada ya kufeli masomo. Umeona, akapenda akae chini ya mkono wa Mungu amtumikie Mungu. Lakini leo ana kitu cha kimungu ndani yake. Leo anatabiri, leo anaona ana unabii ndani yake. Unaona, kwa sababu ya ile kukaa chini ya mkono wa Mungu na kuzishika sheria za Mungu na kuiachilia dunia ndani yako na kuikimbia dunia dhambi zote kuzitoa na kukubali kushuka chini ya mkono wa Mungu, ndipo Mungu anaweka kitu ndani ya mwanadamu. Umeona kitu kama hicho, kama mtumishi wa Mungu anaweka kitu ndani ya mwanadamu, kushuka chini ya mkono wa Mungu. Hata wewe ndugu mtazamaji, ukipendezwa kama hata mimi napenda nijiunge, unakaribishwa, maana Mungu ni Mungu wa wote. Sio kama labda hawa labda tumewapanga, hapana. Unaweza ukaja chini ya mkono wa mfalme ukaabudu, ukishika sheria za Mungu na kuiachia dunia, dhambi za uzinzi, dhambi za uongo, dhambi za uasherati, dhambi za manung'uniko, dhambi za masengenyo, dhambi za hasira. Mungu anaweka makao ndani yako, anajifinyanga ndani yako. Ni kama vile kipindi kile cha mitume. Mitume unajua walitabiri kabisa.
Kwamba siku za mwisho zitashuka Roho kutoka mbinguni, vijana watatabiri, watatoa unabii. Ni kama hapo leo wanatabiri, umeona, wanatoa unabii hata pasipo kumweleza. Ukimwambia tu kama tatizo lako mimi ni ndoa, nyamaza hapo hapo. Tatizo lako mimi ni biashara, usiendelee kuongea. Atakwambia mpaka nyumba yako ilivyo, hata kama unakaa Marekani. Maana hawa watoto wanahudumia mpaka watu walioko Marekani, wanatuma tu picha zao. Wakishazituma zile picha, tunawahudumia kupitia picha, na pia tunawatumia taarifa zao kwa njia ya voice wakiwa Marekani, na wanashangaa hawa watu wamezijuaje taarifa zetu. Kwa hata wewe ndugu mtazamaji wa Star TV, tunakuomba kama umependezwa na kipindi hiki ili uhudumiwe na wewe kama tatizo ulionayo, tuma picha yako, tuma picha yako. Ukishatuma picha yako afu na kisha kama unakaa mbali, lakini kama uko mkoa wa Mwanza au uko karibu Sengerema, Shinyanga, hapo unaweza ukaja mwenyewe tu ukajisikilizia kwa masikio yako mwenyewe. Umeona kitu kama hicho? Ukishatuma ile picha, ukituma ile picha yaani unaanza kusoma unabii kupitia sura yako pale. Unabii unaanza kutoka kupitia ile sura yako. Tunaanza sasa, Mungu anaanza kufunua matatizo yako, shida zako, kwa nini hufanikiwi, kwa nini magonjwa yasiyotibika, kwa nini labda una hata usingizi hupati, labda kwa nini biashara zako haziendi. Kila kitu Mungu anafunua. Unaweza kuwa nafsi yako imechukuliwa, iko jangwani, hautafanikiwa, yuko kwenye jangwa. Nadhani unajua jangwa halina hata nyasi moja inayoota. Kwa hiyo unaweza ukashangaa nafsi yako imechukuliwa, iko kwenye jangwa, inapigwa jua kule. Na kama kwenye jangwa inapigwa jua, ni kitu ambacho hakiwezekani wewe kufanikiwa. Unaweza ukashangaa hata kizazi chako kimechukuliwa kichawi, unaona, kimezamishwa kwa kuzimu. Ni vigumu kufanikiwa kupata mtoto. Wewe labda kwenye ndoa yako umegeuzwa mgongo hivi, katika ulimwengu wa roho umegeuzwa hivi, hamtazamani katika ulimwengu, umegeuzwa katika ulimwengu wa roho. Ni vigumu ndoa yako kupata amani, ndugu mtazamaji wa Star TV. Umeona maisha yako yote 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 yana Mungu anayaweka wazi, na mengi utayajua, mengi utayatambua, mpaka utatoa machozi. Utasema hakika Mungu amekuja kutukomboa watoto wake. Kwa hiyo unakaribishwa ndugu mtazamaji wa Star TV, mtumishi wa Baba. Endelea mwana mfalme Zumaridi.
Asante sana Mfalme Zumaridi kwa haya yote uliopata kutufungua. Asante pia kwa ajili ya kuwalea vijana. Nikiangalia wengi wako katika rika lile ambalo huwa linasumbua wazazi, lakini umeweza kuweka chini ya mkono wako. Nikushukuru pia mtazamaji wa Star TV kujiunga nasi. Nikushukuru kwa muda wote huu uliotumia, lakini umepata kusikia mambo mengi sana ya dhahabu, naweza kusema kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Karibu sana kwa lolote lile ambalo linakusibu, lakini pia karibu kwa ajili ya, hata kama si wewe, kwa ajili ya mtu yeyote yule, ni ndugu yako, ni mtoto wako, ni nani, hata kama atakuwa mbali, kuna huduma pia ya picha, unakaribishwa kwa ajili ya kupata hata kama ni mwanafunzi, mfalme anaendelea, unakaribishwa.
Hata mwanafunzi pia, yani ufahamu wako umefungwa.
Yapo mengi ninafahamu katika familia, wewe mwenyewe ambaye unahusika unafahamu pia. Asante kwa ajili ya yote ambayo yametokea. Endelea kutufuatilia katika mfululizo wa vipindi vyetu, ni kila siku saa 12:30 mpaka saa 1 kamili. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.